Mungu ametupa roho tatu ambazo zinapigana na kila kanisa. Amen. So nashukuru kwa hiyo nafasi. Yes. Amen. Amen. Karibuni sana. Pigia tu Bwana makofi. Hallelujah. Amen. So nimeongea juu ya the spirit of gossip ina attack church, huwa inarudisha kanisa nyuma sana. The spirit of offense, watu kukwazika. Hii ni strategy ya shetani, huwa inatumika. Na wiki hii nikimalizia, nimekuwa nikiongea juu ya the spirit of poverty. Kuna umaskini na kuna roho nyuma ya umaskini. Kuna magonjwa na kuna roho ya magonjwa. Bwana asifiwe. Kama mtu ni mgonjwa na kuna roho ya magonjwa nyuma yake, then inamaanisha daktari hata akimtibu bado tu atakuwa katika hiyo condition. Bwana asifiwe. So leo jana nilikuwa naongea juu ya ndoto ya umaskini, dreams of poverty, na nikataja kama tano hivi. These are common dreams, tunaziita common dreams. Na ukiona kitu ina manifest katika ulimwengu wa rohoni, madeni, sijui kumanage madeni, unaweza kuwa na hivyo, lakini ni spiritual, it's more spiritual. So tukaguza jana ndoto ambazo mtu ana dreaming of begging in the dream. Unaombaomba kwa ndoto, seeing yourself wearing tattered or old clothes. Unaona umevaa mavazi ambayo yamechipuka chipuka. Na tukasoma mstari jana ambayo ninafikiri tutasoma leo, itatusaidia kusonga mbele, kwa sababu ninatokea hapo the effect of dreams of poverty.
Yes.
Madhara ya kuota na ndoto ya umaskini ni gani? So we shall be starting from there. Isaiah chapter 17 verse 14. Isaiah chapter 17 verse 14. Amen.
Amen.
Amen. Nipeleke pale. Kalabaziketelebosh. Amen. Isaiah chapter 17 verse 14. Amen. Hallelujah.
Amen.
Inasema nini? Na wakati wa jioni, tazama
Jioni tazama, kuna hofu,
kuna hofu, na kabla ya mapambazuko hawako.
na kabla ya mapambazuko hawako. Hilo ndilo fungu lao watutekao, na ajali yao wanaotunyang'anya mali zetu.
Hili ndilo fungu lao watutekao, na ajali yao So it is a spirit inaoperate wakati wa jioni, na jioni huwa inaanza saa 2 ya usiku. Hapo wakati unasinzia sinzia kwa keti ukingoja chakula, basi unaanza. Kuna watu wanalalaga saa 3, hiyo ni jioni. So Biblia inasema kabla ya mapambazuko hawako, na kazi yao ni gani? Wanaiba mali. So unaota na hii ndoto na unaanza kufilisika. Asema ninakataa katika jina la Yesu.
Ninakataa katika jina la Yesu.
Effect of dreams of poverty. Madhara ni gani ukiota na hizi ndoto? Seme unaota mara kadhaa, eh? Kuna ndoto kama mtu anaota anakanyaga mahali kuna choo hivi hivi. Hizi ndoto ukiota, kuna mambo yataanza kufanyika katika maisha ya kawaida. Na huwa nasema hivi, nasema kama katika ulimwengu huu, the physical world unakimbia, na katika spiritual world you are mark timing, utarudi kwa hiyo point. Because the spiritual world overrules the physical.
Overrules the physical, yeah.
Sema amen.
Amen.
Ni kama tu picha ile ya zamani. Huko spiritual ni kama negative, ndio? Hapa duniani ni the true image. Sasa kile kinafanyika kule sasa inaonyeshwa katika maisha ya kawaida. Number one, unapata kitu inaitwa financial delay and losses. Nafikiri niliguza jana sana hii financial delay and losses.
Unapata kwamba area ya pesa unaenda kwa njia ya polepole ya kujivuta.
Mm-hmm. Mm.
Area ingine hizi unaweza faulu, lakini when it comes to area ya finance unakuwa na delay, unacheleweshwa, ama pesa inaibiwa, inapotea potea, hawezi eleza vile imeenda.
Mm.
Constant disappointments, unakuwa na kuvunjwa moyo, wanakuambia kuja kesho. Hata mtu wa deni anakuambia kuja kesho tu, kesho oh, nimepanga kuna mganda nalipwa. Basi ujue unapata disappointments several.
Yes. Mm-hmm.
Number 3, nataka niende haraka kwa sababu ya mambo mengine. Unexplainable debts and struggle. Unakuwa na madeni ambazo hauwezi eleza. No, ulichukua hii tena na hii hapa hapa, na kung'ang'ana kwa hali ya juu.
Mm.
Sema amen.
Amen.
Number 4, effects of dreams of poverty. Madhara ya hii ndoto ya umaskini. Na leo ninaikemea, ninatangaza isikuwe na nguvu juu yako.
Katika jina la Yesu. Oh yes.
Closed doors of opportunities. Malango ya kukusaidia. Hata mtu akitaka kukusaidia hawezi, kwa sababu mlango ya kuinuka ishafungwa.
Mm.
Oh my God. Leo niko hapa kutangaza, ninafungua malango yako.
Oh yes. Katika jina la Yesu.
May you enjoy the opportunities in your life.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema ninapokea.
Ninapokea.
Hey, opportunities. Kuna utajiri ambayo mtu hafanyi kazi. Unapokea tu unasema, "Hey bwana, wewe ni jamaa, tulikuwa na wewe na mbona unang'ang'ana hivi, kuja unione kesho." So mlango yako inaanza kufunguka. Inafunguka. Kama hauna watu kwa network yako ya ufanisi, then utakuwa na wakati mgumu. Asema milango yangu ifunguke katika jina la Yesu.
Milango yangu ifunguke katika jina la Yesu.
Working but never see a result. These dreams ukiwa nazo utakuwa unafanya kazi na huoni matokeo. Na hakuna ndoto mbaya kama ya kurokota pesa. Watu ya Mungu. Ati ninaenda hapo mbele nikapata ingine, alafu hapo tena mbele nikapata ingine. Inamaanisha wamekureduce kukua mtu wa kurokota.
Mm.
Umeondolewa kwa watu wa kulipwa mshahara.
Mm-hmm.
Unaona tu mtu ni mwalimu tu lakini anarokota. Unaota ukirokota rokota. Inamaanisha wewe unaishi kwa maisha ya kubahatisha. Leo ninakataa.
Katika jina la Yesu.
Ninakataa hii ndoto katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Sema amen.
Amen.
Utafanya kazi na utaona matokeo ya kazi yako.
Oh yes.
Utapanga na mambo yatapangika.
Amen.
Nimekosa amen.
Amen.
Nimekosa amen.
Amen.
Number 6, embarrassment and frustration. Utakuwa unapitia aibu inakuwa pati yako na watu kukuumiza. Frustration. They frustrate your moves. Unaumizwa mpaka na watu ya nyumbani kwenu, watu wenye umezaliwa na wao pamoja. Amen. Sema amen. How to overcome dreams of poverty. Unajua ndoto hauwezi control. Wakati unasema sasa nitafanyaje ndio hizi ndoto zisikuje. Dreams of poverty, ndoto za umaskini. Hallelujah. Na any evil dreams, si hata ya umaskini tu, ndoto yoyote ambayo haitukuzi Mungu, kuna njia ya kupigana nayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndoto yoyote haitukuzi Mungu. Umewahi ona mtu anaota ndoto amekufa na ako hai?
Mm.
Unaona venye watu wanaonyesha madharau kwa matanga yako. Kuna wengine wanalia, kuna wengine wanafurahi. Na wewe umekufa na umehudhuria tena hiyo matanga wewe mwenyewe. There are dreams ambazo hautakani ucheze nazo. Hizi ni ndoto ambazo you need to deal with these dreams Na najua kwamba Mungu atakusaidia.
Amen.
How to overcome, utashindaje hizi ndoto? Number one. Amen. Number one, recognize and reject the dreams. Zitambue kwamba these are demonic dreams. Ukishaitambua unaikataa.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Sema ninaikataa.
Ninaikataa.
Haleluya.
Amen.
Unatambua hiyo ndoto na unaikataa. Hii ni ile ndoto ambayo hauhitaji kwenda kazi. Kabla uende kazi, deal na hii ndoto.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Sema nilikuwa ninaota ninakimbishwa, ninapelekwa, ninakata kona, ninarudi hivi. Basi inamaanisha you will never settle in life. Maisha itakuwa ya hapa, mambo yanakukimbisha kabisa. Kwa maana katika spiritual world uko unakimbishwa kweli kweli. Then katika physical world utaanza kujipata kwamba hii mambo yanakuwa ngumu na wewe. So you recognize, number one, unatambua siku hizi niko na series za ndoto mbaya. Unaikataa. Unaikataa kwa maombi.
Amen.
Ainua mkono juu, sema baba yangu, baba yangu, ninakataa ndoto ya uovu, ndoto ya umaskini, ndoto yote ambayo sio ya Mungu, ninaikataa kwa maisha yangu, isifanikiwe katika jina la Yesu.
Baba yangu, baba yangu, ninakataa ndoto ya uovu, ndoto ya umaskini, ndoto yote ambaye si ya Mungu, ninaikataa kwa maisha yangu, isifanikiwe katika jina la Yesu.
Kuna mtu mmoja aliota ndoto na akaota kama mara tatu. Kila siku anaota, akienda hivi boda imekata mguu, akienda hivi gari imekuja, akaruka mguu ikabaki, akakata. So akaota tu zinafuatana. Mwishowe aligongwa mguu ikaruka huko, mguu ikakatwa ikaruka the other side. Kile alikuwa analia, alikuwa anasema haki, niliota, niliota mguu yangu imeenda, sasa nimeona imeenda. Inamaanisha alikuwa anapewa warning, hii mguu itaenda, lakini hakuna kitu alifanya juu yake. Ulimwengu wa rohoni, shetani ameinvest sana, amewekeza sana, na pia Mungu amewekeza katika spiritual world. Sasa shetani akitaka chochote kwa maisha yako anaiintroduce.
Nakataa.
So kama hautaikataa, anasema kwamba alishakubali. Alikubaliana na hali na sasa itakuwa inaendelea. Sema I reject it.
I reject it.
Do not ignore it. Once you wake up, reject it. Usipuuze ndoto. Mtu wa Mungu ati ndoto ni ndoto. Usipuuze ndoto. Watu wameumia kupitia ndoto because wanashindwa kuovercome the dreams. Lakini hapa huwa tunafundisha jinsi ya kukumbana na ndoto. Na hii hauhitaji kuombewa, hii unahitaji kujiombea.
Oh yes.
Sasa hapo ndio tofauti. You minister to yourself because ukijua kweli kweli inakuweka huru.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema ninaelewa.
Ninaelewa.
You cancel the dream. Ukiona uko kwa shule ya zamani, ukiona uko kwa vijiji, kwa ndoto, unasema no, mimi ni wa kufanikiwa.
Oh yes.
Hiyo ndoto haini represent.
Oh yes.
Nimeikataa katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Number two, how to overcome dreams of poverty or any evil dreams. Engage in prayer of warfare. Ingia kwa maombi ya vita. Inamaanisha uko kwa vita. Inamaanisha uko kwa vita. Na tutasoma mstari katika Luke chapter 10 verse 19. Luke chapter 10 verse 19. Engage in warfare prayers. Warfare prayers. Warfare prayers. Warfare prayers ni maombi unapigana katika jina la Yesu. Ninafunga. Biblia inasema chochote unafunga hapa duniani itafungwa huko mbinguni. Ninafunga kila activity za ulimwengu wa rohoni, ninazikataa kwa maisha yangu.
Yes. Katika jina la Yesu. Amen. Amen.
Haleluya.
Yes.
Inasema nini? Inasema Verse 19. Verse 19. Verse 19. Na tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote ya yule adui, wala hakuna kitu.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Amen. So you have the authority.
Amen. Oh yes.
You have the authority.
Amen.
Umepewa mamlaka ya kukanyaga nge, nyoka. Wewe unaona nyoka kwa ndoto na unaendelea tu. Umepewa mamlaka ya kudili nazo na nguvu zote ya yule adui. So ukiona kuna adui ana introduce umaskini, ana introduce ufukara, ana introduce maisha ambayo sio yako, na wewe ni mtu wa Mungu, sema ninaikataa.
Oh yes. Nakataa.
Sema ninachukua mamlaka juu ya kila adui kinyume na maisha yangu katika jina la Yesu.
Ninaikataa. Nachukua mamlaka juu ya kila adui kinyume na maisha yangu katika jina la Yesu.
Unakemea, sema uniachilie katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Na mimi nauliza, na wale Waluya wa zamani wenye walikuwa wanakemeanga mpaka wanapiga mguu chini, walienda wapi? Walienda wapi? Walikuwa wanakemea, up, toka, achilia maisha yangu. Walienda wapi? Hao walijua kukemea. Na wangeingia kwa nyumba wanaanza tu, damu ya Yesu, malaika wa mbinguni shuka hapa tuombe.
Shuka hapa juu.
Wanaleta mbingu hapa chini. Lakini hii kizazi, hallelujah, Father we thank you, we worship. Hiyo haiwezi enda. Na hiyo Kiingereza haiwezi enda. Hii nataka you engage warfare.
Oh yes.
Unaikemea.
Amen.
Sema nakataa kuwa mtumwa.
Nakataa kuwa mtumwa.
Sema roho za umaskini.
Roho za umaskini.
Si nimekuonyesha wakati wa jioni hofu, wakati ya asubuhi hawako.
Hawako.
Hawa ndio wanatuteka mali zetu. Ninakataa kuibiwa spiritually katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Yes. Amen.
Engage in spiritual warfare.
Yes.
Speak against every power planting poverty in your life through dreams. So una deal nayo na ni ya maana sana. Number 3, very important, how to overcome dreams of poverty. Repent and live a righteous life. Tubu. Kuna mlango shetani amepata kwa maisha yako. Mlango kama gani? Hasira. Kutokusamea. These are doors. Hizi ni milango ambazo shetani huwa anapenda sana kuitumia. Milango za offense. Tumeongea juu ya kukwazika. Kitu kidogo unaona inakwaza mtu. So discouragements. Tubu, ambia Bwana ninaomba msamaha.
Yes.
Unatubu maombi gani? Maisha ambayo haina maombi. Wewe ni Mkristo na unakaa kama mpagani. Uko tu maisha, wewe tu ni wa kawaida tu, wewe unakula unalala. Ile maombi unaweza omba ni ya chakula. So unakataa hiyo maombi. You repent. Live a righteous life. Do not give the enemy a foothold.
Oh yes.
Usikubali kupatia adui nafasi ya kuingilia. Amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Oh yes.
Inua mkono juu, sema baba yangu, baba yangu, siku ya leo ninaomba msamaha, nisamehe, nimefungua mlango kwa adui kunishambulia.
Baba yangu, baba yangu, siku ya leo naomba msamaha, nisamehe. Nimefungua mlango kwa adui kunishambulia.
Leo ninafunga mlango wa hasira, kutokusamea kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Leo ninafunga mlango wa hasira, kutokusamehe kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Sin empowers the enemy. Anytime you live a sinful life, you give the enemy authority over your life. Purity empowers prosperity.
Oh yes.
Sijui kama hiyo umewahi jua. Utakatifu huwa inasaidia utajiri. Utakatifu. A holy life, it empowers prosperity. A sinful life empowers the enemy. Kiishi maisha ya dhambi, nao adui anakuwa na nguvu juu ya maisha yako. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Jinsi ya kuovercome these dreams Nimekwambia number 1, recognize it and reject.
Yes.
Si ndio?
Mm.
Number 2 nikakwambia engage in warfare prayers. Number 3, repent and live a holy life. Sema amen. Na tutatubu siku ya leo. Alafu number 4, apply the blood of Jesus. Baba, ninapoenda kulala ninajifunika na damu ya Yesu.
Oh yes. Amen.
Walimshinda adui kwa ushuhuda ya vinywa vyao na kwa damu ya mwana.
Shetani. Yes. Na damu ya mwanakondoo.
Apply the blood of Jesus.
Oh yes.
Huwa ninaona kwamba wakati tunapokuwa na Holy Communion, iko watu wapendi hiyo ibada ya Holy Communion. Na unajua hiyo ni true blood.
Mm.
Hiyo si ile damu ile sasa tuna apply spiritual. Hiyo ni ile damu yenyewe sasa. You partake the blood. Hey. Sema amen.
Amen.
Revelation chapter 12 verse 11. Mama se alaba. Sema natangaza damu ya Yesu kwa maisha yangu, kwa watoto wangu.
Natangaza damu ya Yesu kwa maisha yangu, kwa watoto wangu.
Kuna watoto ambao huwa wanaota ndoto very bad dreams. Na unasema ni nightmare. Hakuna kitu inaitwa nightmare. Spiritually, those are evil dreams. Those are evil activities. Sema amen.
Amen.
Ati ni kama aliona katuni ikamstua. Hakuna kitu kama hiyo. Hii vitu ni either ni Mungu ama shetani. Amen. Hallelujah. Inasema 12:11. Unaona unasikiza. Tusome watu wa Mungu. Kwa hiyo shangilia 12:11.
Kwa hiyo shangilieni 12:11
Sio 12:12. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambalo
ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
hata kufa. Hawakupenda maisha yao hata kufa. They live a holy life. So you apply the blood of Jesus. Walimshinda adui kwa damu ya mwanakondoo.
Yes.
Na kwa ushuhuda.
Kwa vinywa vyao.
Unaambia shetani, hautaninyang'anya kile Mungu amenipatia.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Sema damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Hii ndio sasa spiritual warfare. Unajua tumezoea maombi ya kuitisha. Baba nibariki. Baba nipanue. Na hata Bwana anashangaa kupanua size gani? Baba nipanue. Bwana nionekanie. Bwana nipatie kibali. Kuna maombi tu ya kuitisha. Maombi ya kuitisha. Hakuna mahali una deal na adui.
Mm. Mm.
Hakuna mahali unataka adui. Vitu vingine ambavyo unaitisha vitaibiwa. Uzuri nimekuonyesha mstari ya kuibiwa.
Mm-hmm. Mm.
Yaani hata ikifika utaibiwa.
Mm.
Hallelujah. So ukikuwa mtu ambaye anajua vita vya kiroho, oh my God, utakuwa unaenda you bind the strong man na unamnyang'anya hata ile vitu sio yako.
Amen. Oh yes. Mm. Mm-hmm.
Sema amen.
Amen.
Ay. Imagine. Tunatangaza mchawi hata kaa nyumba ya mawe na ukae ya matope.
Mm.
Ya, hatuwezi kubali. Ati akae akituroganga, lazima mtu mmoja atoke katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Apply the blood of Jesus.
Oh yes.
Na nasikiaga watu huwa wanapingana sana. Oh, wacha kutumia damu ya Yesu vibaya. Yeye anasema alishinda kwa damu ya mwanakondoo.
Mm. Yeah,
In fact, hii si damu ya mtu. Yeye mwenyewe alalamiki. Apply the blood of Jesus.
Oh yes.
Kwa hiyo nyumba tunatangaza damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Waovu wakipita wanakutana na damu ya Yesu.
Oh yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Pesa zangu ninaitangazia damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Wow, wow, wow. Sow a covenant seed and pay the tithe. Kuna mahali ambapo ukiona umaskini hii inaendelea sana, Kuna nafasi ya sadaka. Ambia mwenzako kuna nafasi ya sadaka.
Kuna nafasi ya sadaka.
Kuna shida ambayo unaona iko hii iko sponsored. Kuna magonjwa ambayo huwa inakuwa sponsor kufilisisha watu. So unaamua unasema, Baba, hii ninainua dhabihu juu ya hii, ninasimamisha kila maagano yoyote ambayo shetani huwa anaitumia kinyume na maisha yangu.
Oh yes. Amen.
Alafu tunasema kwamba be part of the covenant. Eh?
Amen.
Practice covenant practitioner.
Amen.
Ukuwe mtimilizi wa agano.
Mm-hmm.
Biblia inasema ukitoa fungu la 10 nitakemea mharibifu.
Mharibifu.
Usika kwa maagano ya kingdom.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Alafu Biblia inasema nitafungua madirisha, si nitafunga, nitafungua madirisha ya mbinguni.
Amen.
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 Genesis chapter 12 verse 22. Sow a covenant seed. Sow a covenant seed. Kuna shida zingine ni sadaka. Na sasa hii sadaka ndio inaitwa madhabahu. Ndio inaitwa altar. You raise an altar. Unainua madhabahu. Unainua madhabahu. Genesis chapter 8 verse 22. Amen. Unasema hii ugonjwa tumeifikisha mwisho. Hii umaskini kwa hii nyumba tunatangaza leo ndio mwisho.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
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 While the earth remains, seed time and harvest, cold and heat, summer and winter, day and night.
And summer and winter and day and night shall not cease.
My God. Kupanda na kuvuna haitakoma, mradi tu dunia inabaki. So kuna wakati wa kupanda na unapanda, unasimamisha maovu kwa maisha ya jamii yako.
Amen.
Wakati mimi nilioana na mke wangu, nikaangalia mbele, sikuona. Yeye amefurahi tu ameoleka, lakini mimi nikaangalia mbele, sioni future. Lakini nimemtia moyo. Oh my God, mimi ni mtu tofauti. Bwana ananitumia zaidi
Amen.
ya pasta wa basi. Sasa nikamwambia, tukatoa ile pesa zote tumetumia, enye tumepewa. So nikamwambia hapa lazima tutoe sadaka. Na sikuwa natoa sadaka kwa maana ati napenda kutoa, ninaangalia mbele siku zote. Yeye alikuwa anafanya kazi Embu na mimi niko Kitale. So na hawezi kuwa Embu Kitale, sasa kuwe Kitale, so hakuna kazi. Sasa nikasema my God. So tukatoa 10,000. Tukabaki na 5,000. Hiyo sasa hata afadhali tukipeleka 5 tuweke 10. Lakini hiyo sadaka, mtu wa Mungu, hiyo sadaka ilileta balance kwa maisha yetu.
Amen.
Nikaambia Bishop aombe. Nikamwambia tumeleta na mke wangu. Sasa tumetoka honeymoon, tumeleta sadaka tumeweka pale. Bishop alinikwaza, mtu wa Mungu. Hakuomba ati ile, mimi nitarajia aombe kuanzia leo huyu mtu hatapungukiwa. Nini nini. Akasema asante sana. Hata nilikuwa nataka pesa, lakini Bwana amejibu maombi. Iko tu sawa. Mungu awabariki sana. Nikavunjika moyo. Lakini kumbe hata iko itajiki hata aombe. Ni hata ningeileta kwa madhabahu na niweke bila kusema neno lolote, kwa sababu tumekusudia kwamba hii itasimamisha umaskini. My God, Mungu akatupigania.
Amen.
Tukanunua kompyuta tu moja hivi, tukanunua kompyuta moja kwa nyumba hapa. Akaanza kufunza watu.
Wacha watu waanze kukuja. Hiyo kompyuta ilikuwa haipatikani. Wacha pesa ikuje. Hey, wacha hiyo 10,000 izae. Ai, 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 ai. Hata mshahara yangu sitakai kusema ile nilikuwa nalipwa hiyo that time, because mimi mshahara yangu ilikuwa 7,000 yote kamili. Sasa unashindwa 7,000 utoe ya nywele, utoe, haiwezi. Alafu tena hapo ndani iko tight. But God came. Mungu akabadilisha meza yetu. Umaskini ikaanza kukua mbali na maisha yetu.
Amen.
Na kila level huwa tunainua sadaka.
Amen.
In every level tunaona kwamba hapa hatujazoea, Mungu ametuingiza hapa. Tunataka tukalie hapo. We want to maintain that life. We lay a sacrifice. We lay a sacrifice.
Amen.
We lay a sacrifice.
Amen.
Hii ndio injili ngumu kwa yote. We lay a sacrifice.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unaweza pigana na pepo, unaweza fanya vitu hizo zingine zote, lakini ikose kutoka. Kupitia sacrifice inaondoka. How to overcome dreams of poverty. Unaishindaje? Sow a seed na Mungu atakupigania. Number 6. Number 6, naona nina dakika 5. Number 6. Fast and pray for deliverance. Funga na kuomba. Fast and pray ama for deliverance prayer. Unaomba, unaambia Bwana, komboa maisha yangu. Unafunga na kuomba. Matthew chapter 17 verse 21. Matthew 17 21. Matthew 17 21. Makakalabasia. Hey, sema amen. Matthew, Matthew, Matthew. Amen. Hallelujah. Na msichana wetu alienda wapi jamani? Matthew 17 21. Mathayo. Amen. Inasema hivi,
Howbeit this kind goeth not out but by prayer and fasting.
Hii pepo zingine kama ya umaskini. Usitafute nyingine gani? Hii ya umaskini haitokangi ila kwa kufunga
na kuomba.
Na hapa ndio watu huwa hawapendi, because fasting ni sacrifice. Fasting ni sadaka.
Amen.
Present your body as a living sacrifice.
Amen.
How do you present? By living a holy life, by prayer
and fasting.
Sema kufunga na kuomba.
Kufunga na kuomba.
Amen.
Amen.
Kuna wakati tulikuwa tunaomba, sasa familia yetu tunang'ang'ana karibu mandugu zote. Wasichana wanaga shida wanaendelea, lakini sisi tunang'ang'ana. We prayed together. Tukaomba, tukaomba, tukaomba. Na wakati tulipoomba tukajifunga makamba hivi. Sasa tukafunga kamba hivi. Tukasema kuanzia leo chochote inatuunganisha na umaskini kupitia hii kamba. Tukaanza kukata hiyo kamba. My God. Tukaanza kupokea ukombozi kwa maisha yetu. Sasa hiyo ni yangu, mimi nakwambia tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na imewaka katika jina la Yesu.
Amen.
Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, jinsi ya kuovercome demonic dreams or dreams of poverty or any evil dream. Sema amen.
Amen.
Number 7, confess God's word daily. Tafuta neno ambayo inaongea juu ya prosperity. Tafuta neno ambayo inaongea juu ya utajiri. Speak prosperity scriptures for your life. Tafuta neno la utajiri.
Amen.
Kwa mfano Psalms 23 verse 1 inasema nini?
The Lord is my shepherd.
The Lord is my shepherd, I shall not want.
I shall not want.
Yaani Bwana ndiyo mchungaji wangu, mimi sitasota. Mimi sitapungukiwa na kitu Chochote.
chochote.
Tayari wewe ni tajiri.
Tajiri ndiye hakuagi na mapungufu. Sema amen.
Amen.
So lazima ukuwe na andiko ambalo linaongea juu ya ufanisi.
Amen.
Kama gani ingine? Kama Psalms 90 verse 17.
O Bwana Mungu wetu, uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti. Naam, kazi ya mikono yetu uithibitishe.
Sisi tunaamini Mungu aeke utajiri kwa mikono. So you need to recite scriptures ambazo zina reflect utajiri. Philippians chapter 4 verse 19. Inasema nini? For my God shall supply all my needs
according to his riches Jesus.
in Christ Jesus. Kalabada.
Amen.
Ongea. Kuna ingine inasema hivi, I am the head.
I know the tail.
Eh? Hiyo scripture unaijua? Ama tu unasema tu. Mimi ni kichwa wala sio mkia. Eh? Deuteronomy 28 inaongea juu ya headship na baraka za Mungu. Amen. Deuteronomy, okay, hata wacha tuisome Deuteronomy 28 verse 12. My God. Usiwahi kaa bila scripture ya umaskini. Unakaa na umaskini na uiongeleshi. Umaskini inataka inaongeleshwa. Na inaongeleshwa neno la Mungu. Hii roho ni chafu sana. Si kitu hata inacheza na maisha ya watu. Na hata inanga shida, inaweza kuruhusu ufanikiwe na ikurudishe tena chini. Leo tunaikemea katika jina la Yesu.
Amen. Katika jina la Yesu.
Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati. My God, 28 verse 12. Tuko na mtu ambaye Bwana anamsaidiaga polepole. Amen. Hallelujah. Tunaona vile anatupeleka. Amen. Nasema the Lord shall open unto thee his good treasure, the heaven to give thee the rain unto the land in his season, and to bless all the works of thy hand, and thou shalt lend unto many nations.
And thou shalt not borrow.
Sasa mbona unaboro? You don't know the scripture. Unatakana una recite, unaongea hii maandiko mpaka yanakuwa kabisa.
Amen.
Eka kwa Kiswahili, yanaingia kwa maisha yako. Usikuwa una recite kila kitu, tafuta maandiko ambayo inaongea juu ya future. Inaongea juu ya future. Atakufunulia Bwana hazina zake za nzuri. Kumbe Mungu ana utajiri smart tu, lakini ajaifungua. Kupitia ibada anaenda kufungua.
Amen.
Sema ataifungua.
Ataifungua.
Nayo ni mbingu kwa kutoa mvua ya nchi ya na wakati wake, na kwa kubariki kazi yote ya mikono yako.
Majira. Wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe.
Inamaanisha wakati inapoongea juu ya mataifa mengi, inamaanisha makabila mingi. Hakuna kabila itaomba kwako, utawakopesha wala hautakopa. Hizi andiko zikianza kutimia kwa maisha yetu, tunaanza kuishi maisha ya ushindi. Sio simama kwa miguu yako, ambia tu Bwana, nimepata njia ya kufanikiwa, nimepata njia ya kufanikiwa katika jina la Yesu. Oh my God, unaweza simamisha hiyo ndoto, unaweza simamisha, uko na mamlaka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu nakushukuru na kuinua Bwana. Asante ni kwa ajili ya ukombozi. Asante ni kwa ajili ya neno lako Jehova.
Rapazaka nepalaba
Ninasimamisha kila ndoto za umasikini.